Nani unadhani will last long?
Awa tuseme one year example. Anasema one year. One year nimemjua, nimejua vitu ziumbo, nimejua vitu raha yake iko wapi. Hata tukiget married, nini ingine tuna enjoy yenye tu hatuja enjoy for this one year? You know, dating for 2 months, then you get married, at least you're having to know that person better. So mta take time in marriage.
Lakini 2 years hata
Jua mtu mkiwa already mmeoana, nini ingine unataka kujua after mmekaa?
2 months. Hey, wewe unadhani
So hawa wa miaka mingi wataachana haraka juu ashaboeka na yeye.
Miss, ni gani unaona gani? Ni gani advice? Ni gani wakina nani wanaachana haraka? Kwa wale mabesti wako, unajua umekaa umeona watu wengi. Wale wana dating for long na wale wana dating for less. Wangapi umeona wakiachana haraka?
Njia wazungu husemanga hivi, easy come easy go. So ukimjua kwa haraka haraka yani tu, eh? And then uja kusema naelewa vizuri, atafade away haraka haraka yani tu. But then take time yani tu uweze kumstudy move zake zote yani tu. Ndio ukigo down on yani kumenaje ataka nikumari, utakuwa ushamuelewa vizuri yani tu. Venye nasema kwa hivi ni uweze understand msee kabisa. Hakuna msee kwa perfect, si ndio? But you need time at least kujua msee, ndio ujue ukimweke kwa hao hata kwa kigeugeu venye nimesema hapa awali, hata kwa chameleon. So opinion yangu najua wala wana last long, wana date for long, hao ndio relationship zao zanga zinakaa. Hizo zingine za kawaida inakuanga infatuation yani tu. Je, anasema 2 months. 2 months kujua msee for 2 months and then marry. Hey, ni crazy.
If you're mine, you're mine. If it takes forever or just one minute, if you're mine, you're mine. If you're meant to be, you're meant to be.
Hiyo story unasema ya kupretend. Kwani mtu hawezi pretend hiyo ya 2 months?
Nilianza na once tumepatana hivi tukuwa mabeshte, itakuwa hard kupretend juu si ni mabeshte, but once umekuja umeniambia, Winnie utakuwa manzi yangu, kuna venye nitaringa, kuna venye nitaeka tuswaga tuko.
Tuko mabesti.
Lakini ukikuja, Winnie utakuwa beshte yangu, kuna venye utanijua better kuliko venye ungenijua nikiwa manzi yako.
But hata sisi bado mabeste every year tunasema I'm cutting off my friends, pretenders, backstabbers, friends are sijui nini, friends can hurt you, whatever, whatever. Bado mabeste uhurtiana, bado mabeste upretendiana.
Yeah, so unaona kwa nini unajua kuna au mabeshte ni wabaya, unawajua aje? Juu ni mabeshte wako. So umejua they are fake na wenye real. Umewajua aje? Juu ya hiyo friendship.
Wewe madhako na budako walidate for how long kabla waoane? Ama hujui?
Well, sijui.
Haujui hiyo? Ah, hujaiuliza mama. Hujaiuliza mama. Wewe Freddy walikaa for long? Juu pia kuna ile swali ya watu husema history ya dating na nini na nini. Kitambo watu walikuwa wanashikanishwa na wanaoana.
Exactly.
Hiyo Freddy hiyo si bado ilikuwa inawaka?
Exactly.
Hiyo gonna happen, eh?
Na Edi sahi kuna
Na bado wameshikana. Would you say hata sisi tuna complicate maneno, maybe tunafaa turudi hapo?
Nikicheki siku za kina Abraham, Isaac and Jacob yani tu. Isaac alishikanishwa na Becky. Nacheki nika last long. In these days pia kuna wasi pia wanashikanishwa pia. Depending na ile culture unatoka yani tu. So unaweza kuwa umeshikanishwa na last. Unaweza kuwa hujashikanishwa ni kosea ku last. I think tu ni issue tu ya heart ya msee yani tu. Na
So unasema kwa unajua msee for long ama hujui msee for long, it doesn't matter. Kenye ina matter ni roho yako.
it doesn't roho yako yani tu. Okay, like msee haijalishi time yani tu.
So 2 months. Na unajua ukisema 2 months inamaanisha 1 month mnapanga wedding, because 2 months hata pale Sheria House nini inaitangwa aje, notice ya kuolewa inafaa kutangazwa I think 21 days. Na kutangazwa kwa kanisa inafaa kuwa pia mara kama 4 ama 3. Inamaanisha 1 month mmejuana, 1 month mnamari.
I think hiyo movie ya Winfred ina happening kwa, sorry kusema this, callers gonna feel like quote in quotes wale ma desperados yani tu.
Wa desperado. Ah!
No!
Wewe ni desperado.
I want for love for so long time and then I did get and then apata msema mshoni aje, hey, wini na like, and then I'm a
Twende, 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 twende.
No.
fall ako head over heels, twende.
No, no. Unataka kusema kuna watoto, wait, wait.
Gia.
Kuna culture mtoto akizaliwa amebukiwa.
Aha.
Yaani mtoto analelewa akijuanga huyu mtoto amebukiwa. Na labda mtapatana Siku yenye wazazi wako wanakuja kuambia huyu ni yeye tulikuchagulianga ukiwa mdogo.
Sasa nitauliza, ikifika kwa hiyo culture, watu wavumilianangi, si watu pengine huvumiliana juu wanaona
Yeah, wanavumilia. The same way tukipatana hizi 2 months, ukinijua tukiwa kwa marriage, utanivumilia, nitakuvumilia.
we mtoi wako akakam akwambie ni aje, "Mam, nilimeet jamaa last month, ama tumekuwa mabeste for 2 months but tumeweza kudate one month ago na sasa tunataka kufanya wedding." Honestly, bila tu kupretend, what would your reaction be?
Ni roho yake imependa.
Ah, ah, kuna kitu kaa hiyo. Roho yake aje?
Roho yake imeamua hivyo. Kama ameamua ni 2 months, ni 2 months.
Mmejuana 2 months, mmekuja tena mnataka kupanga wedding in one month na mmeweza kudate in one month.
Yeah, kama mmeamua hivyo, you're good to go.
Jamaa hata hatujui kama ako na madeni mahali ama kitu kama hiyo. Sisi vitu zinatokeanga watu blunder sana. Wewe ushasikia mtu ametokewa na familia mzima, umekuja umemari jamaa na kumbe hujui ako na whole family na huko anatokea. Ndio siku unafaa kukaa na msee longo ndio uweze kumsoma rada, uone rada yake ikoaje. Anakuangaje katikati ya mwaka, anakuangaje mwanzo wa mwaka, anakuangaje Disemba kukiwa na sherehe.
Ati December kukiwa na sherehe.
Yes, unajua.
How do you change? Ati kukiwa na sherehe you change.
Aya, for real, unataka kujua mtu, unajua hata 2 months si season mzima ya ball.
Wait.
Unajua unaweza jua msee kama msee pengine anapenda ball, unaweza mjua kama season ya ball imeisha. Alafu mwingiane pamoja kabisa kabisa kabisa, season ya ball ianze. Uweze kuona huyu jamaa yenyewe hakuna ball anahataga tena, ianze kukasirisha.
Niko na swali. Hizi 2 years ni nini unataka yenye hujasoma already in these 2 months? Ni nini hujajua unataka kujua within 2 years?
Unataka kujua birthday zake anatakangaje? Juu 2 months hata mjakaa birthday.
Na kama mlipatana siku ya birthday.
Cheki. Madem pretend. Eh? Kuna ma Samson na kuna ma Delilah. So Delilah ataficha white.
Ha.
Yeye ametumwa akama kutest yani tu. Kizobazoba hivi anakunywa kishaulini wenye
Kuna Samson na kuna Delilah na Zakayo. Anyway, kwa hiyo point, we shall be right back on Mjadala. You can continue talking with us and contributing kwa hii topic yetu ya leo. Our handles are at St Rembo TV across all platforms, at Moji Short Baba na hashtag kama kawaida ni Mjadala. We shall be right back. Usiende mahali, Mjadala unaendelea.